Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeonya kuhusu uwezekano wa kuahirisha au kufuta kabisa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou kutokana na madai ya ukiukaji wa sheria na taratibu za uchaguzi. Akizungumza akiwa jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa ripoti ya Kamati ya Utatuzi wa Migogoro ya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, mwenyekiti wa tume hiyo Erastus Ethekon amesema kuwa tume ya uchaguzi imekuwa ikipokea taarifa kuhusu ukiukaji mkubwa wa kanuni za maadili ya uchaguzi. Alitaja vitendo hivyo kujumuisha utoaji hongo kwa wapiga kura, matumizi ya magenge ya wahuni kuzua vurugu na kampeni za usiku kabla ya uchaguzi mdogo uliopangwa kufanyika wiki ijayo.
We find any culpability or any breaches of the code of conduct, the proper remedies shall apply, and up to including disqualifying some of those candidates, if not all of them, those who are involved. And in the situation, in the event that working with the security officials and other stakeholders, if we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Ol Kalou, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Ol Kalou. And if that's not enough, we will cancel it altogether.